Ukiandaa wachezaji wasiokuwa na majini ukazunguka Tanzania kiuzalendo, si mtu anakuja na 100,000 mchukue mwanangu, hana uwezo. Mwenyewe nikajiridhisha, nikachagua, tukawaweka kambini kwa ndani ya miezi 6, tunaomba game yote na watu kama wale, mtashangaa.
Tutaomba game na Brazil, Mwenda akiwa yupo kwenye benchi. Bwana Yusuf Mwenda ameomba apewe hiyo Stars. Kwa hiyo mtaangalia kama mtamweka kwenye maboresho azunguke nchi nzima.
Nikikosa nipigwe shaba hadharani.
Uki?
Nikishindwa kwenda kama mchezo kama ile au kuipeleka World Cup timu niliyoandaa miezi 6, nipigwe shaba hadharani.
Mzee Mwenda miezi 6 tu.
Miezi 6 inatosha kuonyesha vitu kama vile.
Bwana, impossible mission mpe Mwenda. Kutoka kwenye mchezo dhidi ya Morocco na jana, kuna chochote kizuri ambacho kimebadilika kinatupa matumaini kwenye mechi inayofuata?
Hakuna matumaini yanayofuata kwenye mechi inayofuata. Mechi inachezea kipigo zaidi ya hiki. Hii draw kwa sababu walikuwa wako 9, lakini 10 wa ndani ya uwanja.
Walikuwa 10.
Walikuwa 10. Ukimtoa golikipa wanaocheza kwenye walikuwa 9.
Unamtoa golikipa, okay.
Sasa kwa Kongo ni kwenda kuchezea kichapo bao kama zile zile za Morocco, sio moja au mbili. Hakuna watu pale walishachoka wakina Mwamnyeto, hakuna kitu.
Lakini jana watu walionekana kuwa na furaha. Jana mimi nilikuwa naangalia mechi, nasikia kelele tu, kosa kosa za kwetu. Hey, safi.
Za kujidanganya. Kila naposema mimi waga sikosei, nakosea asilimia 1.0.
Wewe jana matumaini ulikuwa uone namna ambavyo timu.
Nilikuwa nayo, lakini kwa sio kwa wachezaji kama wale. Mwisho walishajiona kwamba wameshashinda kabla hivyo dakika zile watu wamekwenda kupiga. Kwa nini? Hamna mbinu, hawana mbinu mbadala.
Lakini kutoka kwa Adel Amrouche na Morocco na Mgunda kuna kitu kimebadilika kidogo.
Hakuna mabadiliko yote. Walifanya hivyo lakini wakaja kukosea. Sababu pale alikuwa mtoi Mwamnyeto tu. Alishachoka na viungo. Na kila siku nalia, hata siku za kwanza nilikwambia wewe kwamba sisi hatuna viungo wa kuweza kuhimili kupiga pasi zikaenda. Unaona washambuliaji wako wote wakina Samatta wanarudi. Wanaporudi watakwenda saa ngapi? Kwa pale mnaenda kuonyesha kasho, leo tumepiga pasi 10, watu binu. Mpaka mtangazaji anawapa kichwa, wanamiliki Stars, wanapiga pasi 5, wanapiga ngapi? Wameicontrol, ina control, haina meno. Haing'ati, haistui, haichomi. Lazima iwe kwamba unampa saba anagusa kweli, anakimbia, anaingiza 9 na wanagombea. Samatta amerudi kwenda kukaba. Hao wote wamerudi. Mpira wa sasa ni British football. Gusa achia nyosha, gusa achia nyosha, mnakwenda kitimu. Umeona wao wanataka wa relax. Unacheza mpira wa kurelax? Star. Huna uwezo. Unataka relax, apige pasi kama analemba ageuke hivi apige. Unamwona mtu kabisa kuna nafasi ya kupiga mbele, anarudi tena amrudishia kiungo.
Kwa hiyo
Anarudi tena. Hakuna, huo sio mpira Kasuga.
Mwenda
Tuchukue, nikwambia hivi, tuchukue hatua thabiti nilizoambia. Mimi ndio nitawatoa Watanzania kimasomaso. Nikiwaambia lakini mnaishia kucheka mimi.
Coach.